Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Ni mazito. Unajua kwa nini? Pamoja na vile watu wanamuona nje, kuna mapando yamepandwa ambayo yanamsumbua huyu mtu, yanamtesa, yanamsongasonga. Yalipandwa saa ngapi? Watu walipolala. Ndio maana wewe ni baba, ukilala kwa ajili ya watoto wako, wa familia yako, kwa ajili ya mke wako, mapando yatapandwa. Wewe ni mwanamke, unampenda Yesu, ukilala kwa ajili ya ndoa yako, mapando yanapandwa. Tulianza vizuri sana mtumishi, yani there is no democracy in the spiritual realm. Katika ulimwengu wa roho hakuna demokrasia. Kwenye ulimwengu wa roho there is no democracy. Mbabe ndiye anayestahimili.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Sasa andika hii point kwa wale ambao wengine hawakuwepo. Jana tulishia kwenye point inasema madhara ya usingizi wa kiroho unakufanya uwe mateka na kuingia kwenye vifungo vya giza. Kuna vifungo ambavyo sio asili yako, sio vya kiasili. Unanielewa? Kwa sababu kuna vifungo vinaweza kuwa vinafuatilia maisha yako, lakini ni vya kiasili. Asili maana yake umezaliwa katika hali ya vifungo. Umezaliwa kwenye hali ya vifungo. Madhabahu zilihusika wewe kuzaliwa. Mama yako alienda kwa mganga wa kienyeji akapewa dawa, ndipo mimba yako ikatokea. Ndio maana unasikia Daudi anasema mama yangu alinichukua mimba, alichukua mimba hatiani. Maana yake anamwambia Mungu kwamba hii dhambi na huu uovu nilioufanya sio uovu ambao ni bahati mbaya, ni uovu wa kiasili. Kuna kitu kilianzia toka tumboni kwa mama yangu, ndicho ambacho kimefuatilia maisha yangu yakawa hivi. Mama alichukua mimba hatiani. Kwa hiyo Daudi anazaliwa, anakuwa masihi wa Bwana, lakini kuna kitu nyuma kinafuatilia maisha yake ambayo ni ile asili aliyozaliwa nayo, iliyotoka wapi? Tumboni. Ndio maana anapotubu anasema mama yangu. Ngoja tusome Zaburi. Zaburi 51. Kwa unaweza kuwa unateseka na hivyo vifungo, nitakwambia mbele, uko mbele ya safari, madhara ya hivyo vifungo ni nini. Anasema Zaburi 51. Zaburi 51 mstari wa 5. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwamba Mungu ulipokuwa unaniumba kwenye tumbo la mama yangu kulikuwa mchanganyiko na uovu. Kwa hiyo mimi nimeumbwa katika hali ya uovu, kwamba huu uovu haujatokea leo, haujaanza leo, tangu tumboni. Sasa ni wachache sana, mimi nakueleza ukweli, hata watu wazima ni wachache sana ambao mama zao waliwazaa katika hali ya utakatifu. Ni wachache. Na sio tu mama au familia au ukoo, ni wachache sana. Kwa anasema naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Yani alinichukua mimba hatiani. Ni kama anataka kusema mimba yangu haikuwa haki, ilikuwa kinyume. Mimba yangu ilichukuliwa hatiani.
Kwa nimeanza kuwa na hatia tangu ningali mimba tumboni kwa mama. Sasa huyu anayezungumza hapa ni Masihi wa Bwana, saa hiyo ni mfalme. Amekengeuka, amezini na mwanamke wa askari wake, ameua mwenye mke ili kuficha dhambi. Ukiona unafanya dhambi na umefanya dhambi mbaya, alafu unafanya dhambi nyingine mbaya ili kuficha dhambi, mara nyingi dhambi za namna hiyo zinakuwa na uasili. Maana yake wewe una ujasiri, yani kuna roho iko ndani yako imekuvaa, inakwambia una capability, una uwezo. Umepata mimba, unasema sasa mama atajisikiaje, watu wakiniona na kanisani wakiniona, kwa hiyo nifanyeje? Natoa. Tena unatoa kwa ujasiri. Sasa unapotoa kwa ujasiri namna ile, wewe unafikiri ni wewe, kumbe kuna asili fulani imefunga maisha yako, ndio inaokupa huo ujasiri wa kutafuta dhambi nyingine kuficha dhambi nyingine. Na hiyo ni kesi kubwa sana. Haleluya. Mmenielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Hizo kesi tutazikuta mpaka leo. Baba na kitu ameficha. Kuna wababa hapa, wewe waone tu wababa hawa, tuone tu sisi wababa. Kuna wababa wanatembea na siri nzito, ana mtoto mpaka amekuwa mtu mzima, lakini hawezi kusema kwa mkewe kwa sababu anajua moto utakaowaka. Yes, mnaonaga wababa ni wababe. Mwambie atoe siri yake. Wana udhaifu wao. Kuna watu wana udhaifu wao, ameuficha mke hajui, kwa sababu anatizama anasema tukipishana tu kidogo anawaka kama pilipili, nikisema hili si ndo hamna hapa. Kwa amejikaza. Unaona saa nyingine mume wako amekaa hivi anafuta jasho, akwambia unamwambia hivi leo kuna joto sana. Akwambia kwa nini hamsikii joto? Kumbe anawaza hii siri mke wangu akijua itakuwaje? Kwa anafanya kila kitu. Sasa angalia dhambi anayoifanya, anamkataa mtoto asitambulike, mtoto asiyekuwa na hatia. Anaogopa gharama, kwa sababu kila dhambi ina gharama yake. Ukiwa mwongo, subiri gharama ya uongo, ina gharama yake. Kwa kuna dhambi ni asili. Mnanielewa ninachosema? Bwana asifiwe. Mnanielewa ninachosema? Sasa kuna umateka ambao sio asili, yaani unaonewa kwamba umeokoka vizuri, unampenda Yesu, lakini adui anakufunga kwenye vifungo. Kwa nini anakufunga? Kwa sababu hujui haki yako, umelala usingizi. Umenielewa vizuri? Haujui cha kufanya. Kwa hiyo anatumia udhaifu wa ujinga wako kukufunga. Na kwa sababu umelala usingizi, una usingizi wa kiroho, anafunga maisha. Ndio maana kuna watu, Bwana asifiwe, wanakemea pepo zinatoka, lakini shetani anaweza kafunga uchumi wao. Mambo kwenye uchumi hayaendi, lakini anaombea wengine wanafunguliwa. Nakwambia hivi kwa sababu ninafahamu, naelewa anachosema. Unanielewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu kwenye eneo hili shetani amemtaimu, amemlaza usingizi asione. Au kwenye eneo lingine anamlaza usingizi asione. Ndio maana hata akitaka kuliombea hana nguvu kwenye hilo eneo. Akianza baba ataomba sawa, lakini ile power yenyewe na ule msukumo kwamba naweza omba hata miezi miwili bila kuacha, miezi mitatu bila kuacha, mpaka nione mambo yakipinduliwa, na ile hamu ya kuendelea kuomba kwenye hilo eneo inakuwa haipo. Kwa nini? Hilo eneo amelazwa usingizi. Amen. Umenielewa vizuri? Kwa kuwa amelazwa usingizi, anakuwa mateka wa umaskini. Mateka. Kwa hiyo anakuwa hafanyi chochote kikaenda mbele. Ukienda Dar es Salaam, nilienda Dar es Salaam siku moja, unaombea watu, Ukifika Dar kwenye semina kama hivi, mwaka huu tu nimeenda Dar es Salaam mara mbili. Ukikaa kwenye semina kama hivi watu wanakuwa wamejaa, alafu nje wamepaki magari mengi, lakini cheki wanavyolia. Sasa ukauliza hawa ndugu wanalia wakati magari wamepaki mengi sana huko. Wewe unaona magari, unaona majumba, wanakuja wengine wamevaa zile executive suits na tubendera twa taifa hapa. Wamekaa wako tu namna hii, executive suit na vitu gani, wametulia namna hii. Wamama wametokelezea na waxi za viwango, wasema haleluya, alafu akipunga mikono namna hii, amen. Lakini kuna maeneo wametekwa, hawana mtu wa kuwatoa. Kwa nini? Kuna maeneo wamechangamka, kuna maeneo wamelazwa usingizi. Sasa kuna maeneo ukilaza usingizi unafanywa kuwa mateka. Mateka, unakuwa mtumwa kwenye hilo eneo. Unakuwa mtumwa. Umenielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tulimuona hapa Samson na tukaelezea habari zake namna alivyotobolewa macho. Sasa sitaki kuendelea huko. Pointi nyingine, usingizi ukilazwa, magugu na mapando. Kwa wale ambao hawakusikia hii pointi, magugu au mapando yanamea magugu kwenye maisha yako. Ukilala usingizi wa kiroho, magugu. Kazi ya magugu ni kukuzofisha wewe usistawi. Biblia inasema utastawi kila uendako. Mtu anasema nimebarikiwa, nimemwona Bwana, lakini kazini kwako haustawi, kwenye biashara haustawi, kwenye huduma haustawi, kwenye afya yako haustawi. Kwa nini haustawi? Magugu ni mengi. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia yako ile Mathayo 13:24 mpaka 28 inazungumza walipolala akaja adui. Wale walinzi walipolala akaja adui. Watu walipolala akaja adui. Hebu tusome dakika moja tu. Namalizia, wala usiwe na haraka sana. Amen, amen. Amen, watu wa Mungu. Nataka tumalize hapa ili kesho tunapowasha moto tuwe tunaenda na vipengele vingine vinavyosababisha huu usingizi ni vitu gani hivyo, na watu wamekuwa kwenye hali gani. Amen. Ndio tunaongea nini hapa? Tunazungumza madhara ya usingizi wa kiroho. Mathayo 13:24 hadi 28 inasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na nini? Yaani wewe umemea lakini na magugu yanakuwa ndani yako. Mungu amekupanda kuwa mbegu njema, ameweka na kipawa cha utumishi. Amekupanda mwanaume kuwa mbegu njema, amekupa na nafasi, amekupa biashara, amekupa uchumi, amekupa ndoa, amekupa labda na kazi mahali unafanya. Lakini hapo hapo Biblia inasema watu walipolala. Amen. Anasema lakini watu, mstari wa 25, lakini watu walipolala akaja adui yake. Nimesoma 24 mpaka 26, sawa? Akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Watu walipolala, kumbe adui huwa anapanda magugu saa watu wamelala. Na usingizi unaosemwa usingizi wa kiroho, unapolala usipojua kitu kinachoendelea kwenye maisha yako, kuna saa adui anatumia muda umelala apande magugu. Umesikia mtu, sisikii kwenda kanisani, unajua sijisikii tu, yaani sisikii hali ya kuabudu, sisikii kuomba. Unajua leo tumeongozwa maombi, sisikii sana kuomba. Wewe unafikiri ni wewe, kumbe umelala. Sasa saa umelala, adui anakuja. Wenzako anakuambia morning glory, nipitie morning glory ndipo niende kazini. Sasa nitachelewa kazini, nimechelewa kuamka. Nimechelewa kuamka. Napiga time mwanaume, naingia kwenye usukani wako.
Haleluya. Jamani, tembea kibosi, atembea sana. Magugu yanapandwa. Unapolala magugu yanapandwa. Ndio maana hata kanisa, kama kanisani kwenu hawafanyi semina, hawafanyi makongamano, hawafanyi nini, mwamsheni mchungaji wenu, muombeeni, mwambieni. Kama sio mpaka mwambie tu, mna saa nyingine mnajichanga, naambia mchungaji kama shida ni hela, sisi tumetoa sadaka zetu, hapa pawe na semina, hapa pawe na hivi, hapa. Kwa nini? Kwa sababu mkilala mkabaki tu, tuna ujenzi, tuna nini, jengeni hizi nyumba zitakuja kuwa masoko. Nyie hamjaona Uturuki? Uturuki yale makanisa yako wapi? Si masoko sasa, si misikiti mingine, lakini watu walijenga kwa pesa. Walisahau nini? Mungu hataki tu majengo peke yake, anataka watu ambao wakiwepo hapo Mungu atakuwa anaonekana kwenye hilo jengo. Haleluya! Na ndio maana unasikia labda nyie makanisa yenu mengine yamepona, unasikia mchungaji akileta hoja ya semina utasikia sasa pesa, enda mahali pengine. Mchungaji akileta hoja, jamani tuwe na semina, utasikia halmashauri. Sehemu nyingine wanasema baraza la wazee. Kwa kweli ndio maana mimi sio mchungaji wenu, mngenifukuza mapema kabisa, kwa sababu mimi naona kipaumbele Mungu anataka nini kwanza, vipi vifuate. Ndio maana hata vijana wanaoitwa kwenye huduma tunawafundisha, cha kwanza spiritual strength. Lazima uwe na misingi ya kiroho, uwe na nguvu za rohoni na misingi ya kiroho, tena super, sio ya maigizo, ile super spiritual strength. Hicho ndio cha kwanza tunamwambia. Lakini cha pili tunamwambia ni relationship, mahusiano. Kama ni binti hujaolewa, lazima uanze kujifunza masuala ya mahusiano. Kama una ndoto za kuolewa, wewe unataka kuwa aina gani ya mwanamke, ya mke? Afu licha ya hivyo, kwenye mahusiano hatukufundishi tu mahusiano ya kwenda kuolewa, tunakufundisha mahusiano na watu utakaofanya nao kazi kwenye maono uliopewa. Utawezaje kuishi na watu tofauti tofauti? Lakini cha pili, utashirikianeje na wengine ambao watakuwa na kitu kama cha kwako? Utawaheshimuje wengine? Utashirikianeje na wengine wanaofanya kwenye nafasi nyingine tofauti? Hiyo inaitwa relationship. Lakini cha tatu tunamfundisha leadership skills, uongozi, ujuzi wa kiuongozi. Huwezi kuyasimamia maono yako kama huna skills za leadership. Alafu cha nne tunamwambia kitu kinaitwa finance, masuala ya fedha. Umeona masuala ya fedha yameenda wapi? Namba 4. Wangapi wananielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Sasa viko vitu vya namna hiyo, lakini lazima uwe macho, kwa sababu chochote ulicho nacho shetani anawinda apande magugu. Unaanza biashara vizuri, ikishaanza kuota ile mbegu njema ya biashara, shetani anakuja aone mwenye biashara kalala. Umelala tu. Nashukuru saizi wateja wengi. Umelala tu. Huna siku maalum ya kuombea biashara yako. Hujui namna ya kuiunganisha biashara yako na Mungu aliye hai. Anakuja anapanda magugu. Kwa unakuja kushtuka mambo yamebalance, magugu na biashara. Na kazi ya magugu ni nini? Kukusofisha. Ndio unasikia mtu anafanya kazi miaka 30 anauza vitumbua vyenye faida ya shilingi 3,000 miaka 30. Mungu alinipa wazo la kupika vitumbua. A good idea. Wazo zuri. Ameanza ile biashara, ilipoanza kuonekana, shetani akaja akapanda magugu. Kwa Wanauzaga vitumbua mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka mpaka miaka 30 ni vitumbua, faida yake haijaongezeka, ni ile ile 3,000. Ikiongezeka anasema saizi nimeongezeka, nimepata faida 10,000, 15,000. Inaongezeka miezi 6, anakuja kupata loss, kafaida kote kanaisha, anabaki anapata 3,000. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Problem iko wapi? Usingizi. Usingizi. Oh, nimesoma mtumishi, wenzangu wote wanapanda vyeo, mimi tu, mimi tu. Umelala. Kwenye ofisi yako kumepandwa magugu, wewe unazofishwa, hakuna anayekuona. Usingizi. Wangapi wamenielewa mpaka hapa? Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana kwenye Mathayo hiyo 13, 13 hiyo, Mathayo 15 mstari wa 13. Hiyo si tumesoma 13. 15 mstari wa 13, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni lita. Maana yake kuna mapando ambayo Baba wa mbinguni ameyapanda kwenye maisha yako, lakini kuna mapando yasiyopandwa na Baba wa mbinguni. Na Yesu anasema hayo mapando sio ya kuyangalia tu, yanatakiwa yafanywe nini? Yafanywe nini? Yang'olewe. Unaenda kung'oa unacheka cheka. Lazima uwe serious kwamba nimejua kuna mapando kwenye eneo fulani, nimejua kuna mapando kwenye uchumi wangu, nimejua kuna mapando yanayonisofisha. Kila nikipiga hatua 5 narudi hatua 7 nyuma. Zile 5 nilizokuwa nimepiga mbele inabaki ni historia, lakini kiukweli baada ya miezi kadhaa narudi nyuma tena, naanza upya. Watu wanaoniona kwa nje wananiona kama ninapiga hatua. Kwa nini? Unazofishwa. Umewahi kutana na mtu anakwambia, mtumishi, yani kuna maisha hata nayatamani ya kawaida kabisa. Unamuuliza kwa nini unasema hivi? Kwa sababu ukimuona kwa nje anaonekana na maisha magumu, lakini mateso anayopitia yanakiingia. Ukimuona hivi unasema wengine wamebarikiwa, lakini mateso alionayo ni mazito. Unajua kwa nini? Pamoja na vile watu wanamuona nje, kuna mapando yamepandwa ambayo yanamsumbua huyu mtu, yanamtesa, yanamsonga songa. Yalipandwa saa ngapi? Watu walipolala. Ndio maana wewe ni baba, ukilala kwa ajili ya watoto wako, wa familia yako, kwa ajili ya mke wako, mapando yatapandwa. Wewe ni mwanamke unampenda Yesu, ukilala kwa ajili ya ndoa yako, mapando yanapandwa. Tulianza vizuri sana mtumishi, yani there is no democracy in the spiritual realm. Katika ulimwengu wa roho hakuna demokrasia. Demokrasia kaitafute kwa Mama Samia. Kwenye ulimwengu wa roho there is no democracy. Mbabe ndiye anayestahimili. Oh my God. Jina la Yesu libarikiwe. Napandwa. Yanapandwa. Wengine hadi mapando mengine yameletwa kwenye familia. Umeenda kutafuta mtoto wa kazi, amekuja kapandikiza maroho ya ajabu kwa watoto wako, lakini kapanda vitu hapo hata mjui vilianzia saa ngapi. Ndio maana lazima uwe makini ikiwa umeokoka, hata watu unaowaleta nyumbani kwako lazima ujifunze kutengeneza mazingira ya ulimwengu wa roho ya kuwakagua watu wasiostahili, hawatakiwi kukanyaga. Kwa hata akikanyaga mchawi ni kwa kuwa ameruhusiwa na yale mazingira na hatafanya chochote, atakanyaga na kuondoka nyumbani, lakini nyumba itabaki salama. Lazima uwe hivyo, sio unakaa tu dhaifu, mnyonge, goigoi. Lazima uwe hivyo. Kwa nini unakuwa dhaifu? Kwa nini unakuwa mnyonge? Kwa nini unakuwa goigoi? Mapando. Mapando yanakuzofisha, yanaficha mpaka mbegu njema. Wale waliowahi kulima sehemu zenye rutuba wanajua kuna saa unapanda mazao yanapochipuka unafikiri mazao yatakuwa makubwa, lakini magugu yanakuja kuwa makubwa, yanafunika mpaka mazao. Kama ni mahindi, wanaofahamu mahindi, unashangaa mahindi yanaanza kuwa mekundu. Yatazaa yale mahindi vizuri? Hawezi kuzaa. Kwa nini yanazofika? Mapando yanayoitwa magugu Wewe unafikiri una magugu mangapi ambayo yanakuzofisha? Ndio maana lazima ujue hili. Ah, my God. Kuna mtu amenielewa. Kuna mtu amenielewa. Na ndio maana kwenye kongamano hili tutashughulika. Na ndio maana siku ya kesho nimekuambia hivyo. Lazima magugu ambayo iwe unayajua au huyajui, mengine yamepandwa kwa watoto wako, mengine yamepandwa kwenye familia, mengine yamepandwa kwenye uchumi, mengine yamepandwa kwenye afya, mengine yamepandwa kwenye ndoa, mengine yamepandwa kwenye huduma, mengine yamepandwa kwenye kipawa chako. Hayo magugu sharti yang'olewe. Kwa nini? Ndivyo Bwana alivyosema. Lazima yang'olewe. Haleluya. Lazima afanye nini? Kwa sababu kuna mapando mengine wewe unakaa hapo unacheka, watu wanaenda kukulogea kwa waganga, wanapanda laana. Anasema tunamkomesha yule, anajiona mjanja, watoto wake wataona sasa. Wanapanda malaana, watoto wako wanasoma, lakini wanapomaliza digrii zao wamegeuka kuwa wavuta bangi. Wewe unasema tu yani watoto wangu chuo kimewabadilisha. We bwana, hata sisi tumesoma chuo na kueleza ukweli. Kuna mapando kwenye ulimwengu wa roho ambayo mengine yanaachiliwa na mawakala wa giza. Wewe unakuwa hujui. Mtu alikuwa vizuri tu amebadilika, amerudi amebadilika. Unafurahi tu unasema yani sijui hata nini kinaendelea. Hujui nini kinaendelea, umelala wewe. Mapando. Ah, my God. Karabashanarabasi. Oh, jamani jamani. Mapando mpaka ya miungu na maagano. Sasa unaelewa Wakinga? Kinga. Wana miungu wa Kinga. Ni Wajaluo na wanani huko, si mnasema mna miungu. Na rafiki zangu wale wa kule kwetu Moshi, nafikiri mna miungu. Kuna watu wana miungu. Yaani hata akimpa mtoto wa watu ujauzito, yule binti akakataa akasema sio mtoto wao. Yaani atatoka yule mtoto siku moja anafunga safari, afu yale maroho yatamuongoza mpaka kijiji cha Ukinga. Kwa nini? Kwa sababu ile miungu inamwambia wewe, damu yetu huwezi potelea mbali, lazima urudi hapa. Sikia hiyo. Sasa wewe umekaa huku haleluya hosana, wenzako wanatoa kafara kule, wanatambika, wanafanya. Ndio maana sisi tunajifunza kuleta sadaka madhabahuni na kumwambia Mungu mapando hayataki kutusofisha. Na ndio maana ni shauku yangu baada ya kongamano hili wainuke vijana ambao hawatazofishwa na mapando, wainuke wanawake na ndoa na familia na wababa mpaka kazini kwako. Wale waliokuwa wanafikiri wewe ni goigoi, wakiona paji la uso wako wanasema yeye huyu ni mchawi sana. Huyu ukiona wameanza kusema mchawi sana, ujue wamepigwa, wamening'inia, wamerudi levo. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Karabashik. Jesus. Wangapi wamenielewa jioni ya leo? Jesus. Jiandae sana kwa ajili ya kesho. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako. Karabashikirianda. Unajua madhara ya usingizi ni mengi. Unasikia mtu viashiria kimojawapo, husikii, hupendi kusikia habari za mambo ya kiroho. Mwingine akitaka kusoma Biblia ni uzito, ni uzito, nijue, lakini anaweza akasoma vitabu vya hadithi, anaweza akasoma magazeti, lakini sio Biblia. Sio Biblia. Unaweza kumwambia apige story, lakini sio maombi. Kimwambia habari ya maombi, unampa mzigo mkubwa sana. Kula jioni, ambia nitaweza kweli? Haleluya. Wangapi wamenielewa? Karabashi. Unajua kila mtu anajua maisha yake hapa. Kila mtu anajua. Mimi nilikuwa ikifika saa kama hii siangalii mwenzangu inamhusu, mimi naangalia mimi na Mungu na yale ninayoyajua kwenye maisha yangu. Ndio maana na wewe jifunze hivyo. Usiangalie mwenzako, usiangalie, ujiangalie wewe na Mungu na vizazi vyako. Mungu alipomtokea Ibrahim Alimwambia Ibrahim na uzao wake. Kwani kwenye familia ya Ibrahim amezaliwa Ibrahim peke yake? Sio alikuwepo na watoto wengine? Lakini Mungu akamtoa Ibrahim na watoto wake. Na wakati ule hana hata watoto. Kwa Mungu anapokutizama wewe, jiangalie wewe, unawaza hayataona. Kwa nini asione? Ili kwanza, kwa sababu anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua. Kumbe macho yakitiwa nuru, unapoona, kuona kunasababisha ujue kile unachokiona. Manake kama uoni, ufahamu hauwezi kujua. Sana nikifumba macho hivi, alafu kaniambia unaweza ukawajua watu walioko hapa. Siwezi kuwajua mpaka nione, alafu najua hapa kuna wanawake, kuna mabinti, kuna wababa, baba fulani, baba fulani, baba yuko fulani, pale kuna hivi na hivi. Kwa sababu macho yameona. Na rohoni ni hivyo hivyo. Ukitekwa unapofolewa macho. Na macho yanapofolewa ya moyo. Na wakati mwingine adui anapofosha fikra. Kwa nini? Kwa sababu ulilala usingizi. Oh my God. Sasa niombe Mungu atusaidie. Magugu yaliyoko kwenye maisha yako, hata ukiondoka ukienda usiku wa leo, kakemee magugu. Na kabla ya kukemea usijihesabie haki, omba rehema mbele za Mungu. Kuna maeneo inawezekana ulifanya uzembe kabisa. Na kama hujaokoka, wala leo siukaribishi kuokoka. Ila ukipenda kuokoka unaweza ukaja kabla sijamaliza maombi haya. Kwa sababu kuokoka ni hiari yako. Kwamba Yesu namtaka Yesu aniokoe ni hiari yako. Na kukaribisha. Na kukaribisha kuokoka. Kama unataka kuokoka unaweza ukaja. Ni hiari yako. Sawa? Lakini nataka niongoze maombi. Maombi. Maombi kwa ajili ya magugu, na utakuwa unatoa sadaka na utaenda kuomba. Kuna watu Roho Mtakatifu anawasemesha juu ya kutengeneza maisha yao. Nikiwa ninaomba haya maombi, unaweza ukasogea hapa mbele, wala usipate shida. Funika macho yako. Wewe ambaye unasikia ndani yako kutengeneza na Mungu. Nimekutolea ushuhuda wa mama hapa. Unajua wakati naongea hapa ushuhuda wa mama unarudia nyuma. Alikuwa kiongozi lakini hakuwa na mamlaka ya kufanya chochote. Moja ya kitu kuamka ndani yako ni kumpa Yesu maisha yako. Kwa kama unahitaji kumpa Yesu maisha yako, unaweza ukasogea hapa mbele wakati naongoza haya maombi mengine. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Nimesikia neno lako, habari ya magugu yanayoota kwenye maisha yangu. E Bwana, unihurumie, unirehemu. Eneo lolote nilofanya uzembe nikasababisha hayo magugu kuota kwenye maisha yangu, unisamehe Bwana. Jioni ya leo niko kwako kwa ajili yangu na uzao wangu na familia yangu. E Bwana, katika damu ya Yesu ututakase, utuoshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umesema kwa neno lako, Mathayo 15 mstari wa 13, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni sharti ling'olewe. Kila pando kwenye maisha yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye roho yangu, lililopandwa na shetani, lililopandwa na madhabahu za giza, lililopandwa na mawakala wa giza, jioni ya leo, mapando yote yasiyotokana na Mungu aliye hai juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya familia, jioni ya leo ninayang'oa, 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 nayang'oa kwa jina la Yesu, nayang'oa kwa jina la Yesu, nayang'oa kwa jina la Yesu. Ewe pando la uharibifu kwenye maisha yangu, kwenye familia, kwenye uchumi, Kazini kwangu, pando lolote la laana kwenye ulimwengu wa roho naling'oa, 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 naling'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magugu yoyote yaliyomea kwenye maisha yangu yanayonizofisha maisha ya kiroho, maisha ya kiuchumi, maisha ya kifamilia, mpaka kwenye ndoa, kwa damu ya Yesu, hayo magugu, hayo mapando ninayang'oa, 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 ninayang'oa. Ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa jiombee, jiombee dakika chache, jiombee. Ng'oa kila pando, ng'oa kila pando, ng'oa kila pando. Mengine Roho Mtakatifu atakuwa anakuongoza. Ukiona ugonjwa ndani yako, naambia wewe ugonjwa, wewe ni pando. Ninakung'oa, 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 ninakung'oa. Ng'oa kila pando linalosofisha maisha yako. Ng'oa kila pando, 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 pando la uchungu, pando la mateso, pando la mapepo, pando la magonjwa. Ulimwengu wa roho, katika uwezo wa Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, hayo mapando yanang'olewa, mapando ya uharibifu, mapando ya kichawi, mapando ya mizimu, mapando ya mapepo, mapando ya madhabahu ya giza, kila mahali, kila eneo linalohusu maisha yako, iwe ni kazini kwako, kwa watoto wako, oh, kwenye afya yako, kwa damu ya Yesu aliye hai, hayo mapando, mapando, mapando yanang'olewa, yanang'olewa, yanaachia maisha yako, yanaachia hatima yako, yanaachia maisha yako, yanaachia, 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 yanaachia kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea, endelea kidogo kuomba, endelea kidogo kuomba. Rapasaka na rabakaya, uchawi wowote ulioachiliwa kuharibu maisha yako, kuvuruga maisha yako, kuvuruga ndoto yako, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuomba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, inakausha, inakausha hayo mateso, hayo mateso, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo mapando, mapando kwenye uchumi, mapando, mapando kwenye maono yako. Oh, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inakutenga na uharibifu, inakutenga na uharibifu kuanzia sasa, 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 mpaka nyumbani kwako. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu mpaka kwenye familia, mpaka kwa watoto wako, mpaka kwa watoto wako. Kirianga. Oh, Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya watu wako na watumishi wako, e Bwana. Ninaomba kwa ajili ya wanawake na vijana na mabinti na wanaume na wazee wote, e Mungu wa mbingu na nchi. Neema yako iwe juu yao jioni ya leo watakapoendelea na maombi haya mpaka majumbani kwao, ukawaponye hao waliokaa kwenye magonjwa muda mrefu, hao waliokaa kwenye machozi na majonzi, hao waliokaa kwenye mateso. Bwana ukawatokee. Ninawatuma malaika zako waende pamoja nao mpaka majumbani kwao. Usiku wa leo uwe usiku wa kuwatokea tena Bwana, uwatokee usiku wa leo hizo madhabahu zilizoinuliwa kinyume chao, hiyo hayo maroho ya maagano na miungu yanayopambana na wao. E Bwana, katika jina la Yesu ninawaombea usiku wa leo, jioni ya leo na usiku wa leo ukawe usiku wa utukufu kwa ajili yao. E Bwana, wakuone mfalme wa wafalme ukiwapigania usiku wa leo, ukiwatoa kwenye mashimo, ukiwatoa kwenye vifungo, ukiwatoa kwenye mashimo, kwa jina la Yesu aliye hai. Wabarikiwe watu wako hawa.
Familia zao, hata wanapoachilia sadaka hii, Bwana, ukumbuke mioyo yao na maisha yao katika jina la Yesu. Uende nao kila mahali, tembea nao njiani, tembea nao mpaka nyumbani kwao, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai.